Na namshukuru mkuu wa mkoa alikuja kurekebisha. Mimi nilikuwa najua hapa kuna wizi wa vifaa ulifanywa na unaendelea kufanyika. Wizi huu ni hujuma. Kwanza tunamhujumu rais ambaye kila siku anahangaika kutafuta fedha kwa ajili ya kuleta huku tuliko sisi wananchi ili miradi ijengwe na tuweze kuitumia. Hiyo ni hujuma kwa rais. Lakini hujuma kwa wananchi wenzio. Tunajenga shule ili watoto wa wananchi hawa waje kusoma, wewe unaiba saruji mifuko 600. Ili shule isijengwe, watoto hawa wasije. Nataka shule ikamilike hii, unaleta mifuko 600. Alafu mifuko 600 unafunika kote huku kulikobaki. Mtu anaiba tu yote, anaichukua hapa anaipeleka kwake bila aibu. Kwani tumuonee aibu mtu mmoja anayeharibu jamii nzima? Wananchi mwe walinzi. Kila kifaa cha ujenzi kinachokuja hapa ni pesa yenu, ni ile pesa tunayolipa lipa kunachangia kwenye kodi, ndio inakwenda kununua saruji kujenga hapa, inanunua nondo kuzileta hapa, inamlipa fundi hapa ili afanye kazi hii. Yeyote anaiba kitu chochote, kamata, peleka polisi. Mnapopita hapa msipite kuangalia majengo, tuangalie nani anatoka na nondo hapa, anataka kutoka nayo, na ukimuona shughulika naye. Tunahitaji kila sarafu inakuja hapa ifanye kazi, na mkurugenzi simamia, injinia simamieni fedha ya wananchi. Kuna watu wangapi wanafanya kazi hii hapa chini ya usimamizi wako?
Nina jumla ya mafundi 13, mafundi wakuu wale 13 ambao kila mmoja anakuwa na vibarua.
Hao wote 13 wako hapa. Watu 13, watu wachache sana.
Hapana, jengo hili hapana, kwa maana ya
Wanatosha tu kujenga hili jengo kila siku hapa, watu 13. Yaani wawili pale, watatu hapo, mmoja huku, watatu hapa, 13 wameisha. Kule, huku. Idadi ndogo sana, kama ni force account, hela ipo. Fedha ipo.
13 ni wale mafundi wakuu, lakini wakuwa na wafanyakazi wengine.
wakuu na wafanyakazi
Mimi ningetamani waone leo. Sasa hii mmewafukuza, mwapeleka wapi? Kwa nini mmeondoa leo siku ya kazi? Mimi sijaja hapa kusimamisha kazi. Mimi nimekuja kukagua kazi zinazoendelea. Hapa kuna uzembe mwingi, hapa kuna wizi. Sasa leo mmeondoa wale wote wale ili wasiseme wizi na uzembe uliopo. Issue ni muda mrefu. Tumeshaibiwa mifuko 600 plus 640. Hakuna usimamizi, hakuna anayejali. Hatua mngeanza kuchukua nyewe wenyewe halmashauri kabla hata mkuu wa mkoa hajaja. Na kwa nini muentertain wizi? Watu wanaiba kwa mara ya kwanza, kwa mara ya pili, mmeshindwa kuchukua hatua za kuwadhibiti wasirudie tena kwa mara ya pili.
Labda
Halafu si hapa tu, hata hospitali ya wilaya ina matatizo mengi. Mmeshang'oa na milango iliyobandikwa, mmeshaiba vifaa vya tiba, x-ray na kila kitu mling'oa, CT scan mng'oa. Sasa nyie Bunda mkoje? Kwa nini Bunda wizi ni mkubwa? Si mradi huu tu, hospitali ya wilaya mpaka haijaisha. Wabunge kila siku wanalia kule bungeni, nyie mpo. Mkurugenzi, wewe ndo msimamizi wa miradi. Hawa wakuu wa idara ni watu wako. Mkuu wa wilaya ni overall, lakini kazi zitafanywa na wewe mkurugenzi na watumishi wako. Lakini wizi umeshamiri na wewe upo. Hatuwezi kwenda hivyo. Leo mimi nakuja mmeambia wote wasije ili wasiseme siri za hapa. Miradi yote inapokwenda watu wako kazini, tunawasalimia, tunawauliza mnamaliza lini, watu waambie kama fedha yao ipo. Nyie mnasema ipo, mmeweka benki. Mafundi wenyewe wako wapi? Waniambie kama ushalipwa hela au la.
wengi wako pale.
Mbona mmeondoa kazini? Mimi nataka nione wako kazini. Na tuwaambie kwa idadi ya watu 13 kujenga hapa mabweni ya vulana wasichana itachukua muda mrefu, au idadi ndogo sana hiyo. Idadi ndogo sana. Nataka tuone hii kazi ikienda kwa kasi. Kuna mashimo huko ya maji taka bado. Mashimo kwa ajili ya maji hamna. Bunda. Kila mahali ninapopita ni vilio tu.
Fensi.
Bunda wizi, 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 Bunda. Mkurugenzi unasemaje? Hospitali ya wilaya mmeiba vitu vyote.
Mheshimiwa Waziri Mkuu,
Ni kweli kwamba wizi kwenye hospitali ya wilaya ulitokea, lakini tunashukuru viongozi na wananchi kule pia wamejitahidi kwa sababu
Kwani ni mara moja? Sasa toka mwaka 2021 mpaka leo mmerekebisha nini? Mbona hapa mmeiba saruji?
Mheshimiwa Waziri Mkuu, hii saruji waibaji
Na wengine ni watumishi. Bila mkuu wa mkoa aliyehamia siku za karibuni hapa, wala usingepelekwa mahakamani.
ni kweli
Na hiyo mahakama mmepeleka lini? Mbona mahakama siku hizi ziko sharp? Hukumu mpaka leo hii. Mmepeleka lini kesi?
Kwa kesi haina zaidi ya mwezi mmoja baada ya kuwapeleka mahakamani.
Na hapa ishaibwa saruji miaka mingi, miezi mingi. 600 ya kwanza iliibiwa lini?
mifuko iliibiwa ni 640 tu ambayo iliibiwa sio hapa, iliibiwa njiani.
Iliibiwa wapi?
Kwa hiyo ndo tunamshukuru kwamba mkuu wa wilaya alitusaidia kwa ajili ya kamati yake ya ulinzi na usalama, wakawakamata kwa sababu huo ulikuwa ni mtandao wa kuiba saruji kabla haijafika hapa.
Si ndio wizi? Si saruji ya hapa.
Kwa hiyo iliibiwa njiani kabla haijafika.
Unafikiri hayo tu? Nitakwambia leo. Bunda. Nitakwambia. Kwani hayo tu? Bunda, trend yenu ya uaminifu ni mdogo sana, na mnafanya kazi hiyo ya kutoaminika watumishi wa umma. Fedha zinakuja, watu mmepanga utaratibu wa kuzila tu, baada ya kuwapelekea wananchi kukamilisha miradi yao. Leo wananchi wamejaa hapa, wanatamani shule, wanaona kila siku shughuli zina watu wanapita pita tu hapa, hawajui mradi hauishi. Kila siku sababu za kitaalamu, wataalamu tu, injinia yupo. Si mmechukua mainjinia kutoka mtaani, si wajenzi kutoka mtaani. Sasa wanashindwa nini kumaliza? Mnashindwa nini kuzungumza na rasi awaletee mainjinia kutoka halmashauri nyingine? Hii ni kazi ya serikali. Leta mainjinia kutoka Serengeti huko, walete hapa temporary, wafanye kazi, kazi ya rasi tu. Haturidhishwi na utendaji wa wilaya ya Bunda, haturidhishwi na utendaji wenu. Uaminifu ni mdogo. Nataka kuwaambia nini kimetokea huko halmashauri. Wizi tu. Mheshimiwa mkuu wa wilaya, bora umekuja, ulifanya vizuri Musoma na ukapelekwa Rungwe, umesimamia vizuri miradi mizuri kule Rungwe.
Rungwe.
Sasa umeletwa hapa, inawezekana Mheshimiwa Rais anajua utendaji wako. Dhibiti wizi huu, si hapa tu, mpaka fedha za ndani ya halmashauri.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, tunapambana sana, tunapambana Mheshimiwa Waziri Mkuu, nasimamia,
Halmashauri hii pato la ndani si kubwa sana, lakini fedha za serikali inakuja nyingi. Simamia. Na sio lazima aje mkuu wa mkoa.
nilishachukua hatua mbalimbali.
Wewe una kamati ya ulinzi na usalama, una mamlaka na hao, una dasi, mkuu wa utumishi. Huyu yuko chini ya dasi. Uzembe ni mwingi na wizi. Hatuwezi kukubaliana nalo hili. Tena kuelezana kwenye kikao cha ndani.
Mheshimiwa Waziri.
Hebu tuende tuwakute wananchi.